Tunashindwa kuingia katika viwango vingine vya kumshirikisha Mungu katika swala la nini? La ndoa. Kwa swala la ndoa liangaliwe sana, usilichukulie poa. Ipsi isikupe shida. Huyu mdada ana umbo zuri, utakuja kufa.
Lakini je, kabla ya ndoa huwa mnazungumzaga mambo gani? Na ni shida. Kwa mfano, pesa ya mwanamke ni ya nani? Au pesa ya mwanaume ni ya nani? Pesa ya mwanamke ni ya mwanamke au ya mwanaume ni ya mwanaume au ni yetu sote? Ni yetu sote. Mimi nina tabia moja. Mume wangu akija lazima nimpokee ndani, nimsalimie,
Wafundishe sasa.
nikae tu kama nadhani pesa ile anakaa hivi, nisikie na kaharufu kake.
Kama unahisi hivi, naipenda ndoa ya kina fulani, yani ndoa ya Mwalimu Nyirenda naipenda sana. Ya kwako hapo unaiache na hauchochei moto wa Yesu inafuba.
Nimesema ndoa ni process. Ndio maana Mungu ameweka hatua ili akupe nafasi wewe na huyo mwenzako uangalie katika hizi tabia naziweza, maana hauendi kumbadilisha. Ukiona uwezi ndio mwambie Mungu, kuliko useme nitaenda. Nirudi sasa kwa vijana. Kuchelewa kuoa wala sio suluhu. Yaani kuoa kuko pale pale sana, unajichelewesha utapata watoto uzeeni. Kuchelewa kuoa hakuwezi kuondoa matatizo ya kwa nini hutaki kuoa, si ndio? Kama mpaka leo Au kuchelewa kuolewa mpaka leo unajaribu kufikiria kwamba huyu hajakamilika.
Au kuolewa.
Hakuna siku atakuja aliyekamilika. Si kama tunaelewana vizuri?
Amina.
Kila anayekuja unaona hajakamilika, na kuhakikishia hakuna siku atakuja aliyekamilika, kwa sababu ndoa ni ukamilisho. Ni lazima uende kwenye changamoto alafu wewe uonekane zile changamoto umeziziba. Mwanaume atakupigia magoti wakati ule anataka kula, umekataa kupika. Hata hapo hamjafahamu.
Wanapenda ufunguke.
Mwanaume atakupigia magoti tu umekataa tendo la ndoa. Hapo atayapiga hata umwambie.
Lakini kuna jambo baya sana kama kumtolea mwanamke mke wako maneno makali, hasa yanayomgusa moyo wake. Mwanamke ni mwepesi sana kusahau kofi uliompiga, lakini sio maneno mabaya uliyomwambia. Nikakumbuka yale maneno mama tena alikuwa anafanya nini? Ananieleza. Kwa hiyo tunakuwa watu wazima na tunakuwa kina baba bora kujitahidi, hata unapokwazwa unalinda ulimi, unasema nikisema haya maneno yale si alikuwa anasema kwamba anaambiwa na mwanaume kuku kuku kuku, yani kuku anakuwa ni hoja. Sasa kuna wakati mwingine kweli tunakwazika binadamu wote, lakini unafika mahali unasema nikizungumza maneno haya nitaweka alama mbaya sana kwenye moyo wake, kesho atachelewa kufanya nini? Kwa hiyo nakaa kimya. Ninyi akina mama mna msingi bora sana wa kutengeneza watoto wenu wa kiume, kesho wakawa akina baba wazuri. Lakini pia unafika mahali usimlishe sana mtoto ubaya tu wa baba, ubaya tu wa baba. Ukimlisha sana usitegemee pia unamtengeneza kesho kuwa baba mzuri, kwa sababu atakuwa anafanya reference, mama mke wangu kanifanyia hivi sana, najua ndio msaada wa kushare naye kila jambo.
Na hiyo ndio shida hiyo.
Sisi tunaelewana. Yaani lazima mwanaume ujitengenezee misingi ya kujisimamia. Ukifika mahali wewe ni baba, una familia na una watoto, mama tena anakuja kukushauri mtu. Hilo ni tatizo kubwa sana. Tatizo kubwa mno.
Je, kama anashauri mambo ya msingi?
Ya msingi na mimi nitarudisha serikalini. Bwana Bimbua kanishauri jambo moja mbili tatu, unaonaje? Twende nalo tuache. Akisema tuache na acha, sifanye. Yaani mama ana mipaka yake alishaishia kwake. Nikiona siwezi kulifanya mwenyewe, lazima nitarudi hapa kushauriana na mwenzangu. Na ikifika mimi nawaambia ni ukweli wanaume, katika jambo ambalo tunalo gumu mbele yetu, usipopatana vizuri na mke wako, uzee wako utakuwa na shida sana mwanaume.
Unakuwaje?
Yaani mtume sio hivi tu. Hapana, sio hivyo peke yake. Simu zitapigwa huku, atamaliza maongezi yote, itakuwa dakika mbili tu. Mzee unaendeleaje? Salama, kwema kwema. Basi sawa, nimemaliza kuongea na bibi mkuu atakwambia.
Kuongelea swala la ndoa, kama wakati nakuja nilikuwa nasikiliza kupitia mtandao wetu wa YouTube, nasema hakuna mwalimu wa ndoa. Kila ndoa ina changamoto zake. Hakuna mtu anayekupenda zaidi ya Mwenyezi Mungu. Ukilijua hilo na ukamtumikia Mungu katika roho na kweli, utagundua ya kwamba Mungu anachotuambia Tukisimama na yeye atatutetea. Kwa tukipita katika maandiko matakatifu tunahojiana na Mungu, mimi na wewe, mimi na yeye. Kwa hiyo tukiacha hayo mengine, simama na Mungu, Mungu atatenda. Sasa changamoto inakuja hapo ni kwamba mgogoro wa ndoa unapotokea kidogo tu, shamshirikisha Swaiba tayari. Swaiba na yeye ana tekniki zake, pengine atakuwa anampenda mkeo, si ndio? Ukimshirikisha pale anajua kumbe hawa wanavurugwa, hapa hapa anaanza tekniki. Dada naye akienda saluni, yani anaanza kusikia wenzake wanavyosimulia, naye anaanza kufunguka pale. Mume wangu mimi kwa kweli akirudi nyumbani, mume wako ni nani? Ah, ni fulani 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 fulani. Ah. Lakini unavyokuona unaweza kulipa 70,000 pale kuosha nywele tu peke yake, unajua huyo atakuwa nazo. Wanaanza kumuwinda mume wako. Na yale madada yana tekniki za kutosha. Kuchomoka inawezekana ukashindwa kabisa kama una Mungu aliye hai, si ndio? Lakini kwa sababu ya nani? Mke wako amekwenda saluni, ametoa siri za kwako kwamba bana huyu hivi akija hivi na hivi, yeye akishatoa hela nyumbani pale matumizi, ukitaka nguo anakununulia, ukitaka safari anakupa, ukitaka sijui nini anakupa, kaninunulia gari ile pale na kadhalika na kadhalika. Kinachomiss tu ni hiki, unalalamika. Wanachukulia huo udhaifu kama sehemu ya kukupiga zaidi.
Lakini kwanza jamani, mnaelewa neno matumaini, imani na upendo tuliopewa lina uzito sana. Unaweza kusoma Biblia mstari kama mitatu inayotoa maelekezo fulani, utafuta neno kutumainia, kuamini. Kwa hiyo napokuambia 2026 kwa sababu madhabahu hii jibu nalo mimi napiga mshangilia kwa mimi. Wale wanawake waliomtumainia Mungu. Ina maana wakina mama wanateswa, wanadhalilishwa, wanafurahi, lakini bado amemtumainia nani? Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Kuna somo la Samueli sura ya kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 25. Sio sasa hapa hapo. Yule mama inaonekana alikuwa mwenye hekima. Sawa watu wa Mungu, Abigaili, sio Abigaili Wilson. Ile wakati wa Abigaili mama. Ni mwenye hekima, mvumilivu. Biblia inaposema mwanamke alikuwa ni mpumbavu, mwanaume ni mpumbavu, hana hata adabu. Lakini narudia kila siku. Nasema itakuwa hivyo kwako, lakini nakupa picha kama hiyo kwa kumtumainia nani? Mungu anaweza kubadilisha njia angani. Yule mama alikuwa ni mwenye adabu, Biblia inasema mwanaume hana adabu. Sasa mama kwa kumtumainia Mungu, vita ilipotokea ya Daudi na Nabali, kwa kumtukana mtu wa Mungu, kumdhalilisha mtu wa Mungu, kumkosea mtu wa Mungu, yule mama alitumia tena hekima kwenda kwa mtu wa Mungu kumpelekea zawadi. Mtu wa Mungu, nimekuletea zawadi, usiangamize familia yangu, naomba unisaidie, usiue, Mungu atakulipiza kisasi. Yule mama mume wake alipigwa ugonjwa akafa. Sawa? Ile sio hivyo kwa mtume.